Na kutengeneza utaratibu wa kufanya engagement na wawakilishi wa wananchi ili waweze kujua nini mnafanya, lakini mpate nafasi ya kusikia kutoka kwao huko mtaani kuna nini. Vitu kama hivi mimi navipenda sana, na ndio maana hata mimi juzi nilikuwa na kikao cha namna hii. Wenzetu wanasema information is power, yaani unaweza ukakaa sehemu huna majibu na unaona majukumu yako ni magumu, kumbe vitu vipo kwa sababu anatekeleza mtu mwingine havijakufikia. Na mimi naamini tukikujaza wewe na taarifa za kutosha, ukimjaza mheshimiwa diwani na taarifa za kutosha, wananchi watapata taarifa, kwa sababu wewe unakutana na wananchi ikiwezekana kuliko mtu yoyote mwingine, mpaka waje kwangu, labda huenda mmeshashindwana huko, si ndio? Lakini mkienda vizuri, mambo mengi mtayamaliza huko, si ndio? Kwa naamini mwenyekiti au mheshimiwa diwani akipata taarifa za kutosha, mwananchi atapata taarifa za kutosha. Kwa hiyo mimi brother, nakushukuru sana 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 kwa dedication hii ya kutenga siku mbili kukaa na comrades hawa ili kuwaambia unafanya nini na ikiwezekana kusikia kutoka kwao kwamba wanakotoka hali ikoje. Sasa jamani, mimi naomba hili dirisha tulitumie vizuri. Wengine majibu hawa, ninaomba tufanye hivyo. Linalofuatana na hilo, wenye viti wangu, tumieni muda huu kudadisi na kuuliza maswali. Tunaelewana jamani? Jitahidi kuwauliza wataalamu upate majibu ya mtaa wako, kama mtaa wako una changamoto za maji, kwa sababu ni siku mbili za kweli, si ndio? Tumieni siku mbili hizi kuuliza maswali yanayohusu mitaa yenu na maji, na mkitoka huko mje na majibu. Changamoto mlizonazo, mamlaka imepanga kuzitatua kwa utaratibu gani? Uliza maswali. Bahati nzuri yuko mkuu wa taasisi mwenyewe. Mkirudi mje na majibu, ikiwezekana mtusaidie hata sisi ambao hatukwenda huko.
Wa mitaa katika utendaji wa DAWASA hususan kuzingatia huduma ya maji ni huduma inayomgusa mwananchi, na watu wa kwanza kupata malalamiko ya wananchi ni wenyeviti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tukaona kusudi tuweze kufanya kazi vizuri, kuna haja ya kujenga uelewa wa pamoja, na ili tuweze kujenga uelewa pamoja ni lazima kwanza tujue DAWASA tunafanya shughuli gani kuanzia mwanzo hadi mwisho, maji yanaanzia wapi hadi yanaishia wapi, kwa kuona na kujaribu kuweza kuelewa taratibu zote zinavyokwenda hadi mwisho wa siku maji yanamfikia mwananchi. Tukijenga uelewa wa pamoja, maana yake tunaweza tukazungumza lugha moja, na kama changamoto zipo tutazielewa kwa pamoja, lakini vile vile tutashirikiana kwa pamoja katika kuweza kushughulikia, lengo kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya maji. Kwa hiyo hili tumelianza na sisi tumebainisha, nafikiri kesho tutaona tumebainisha maeneo ya ushirikiano ambayo tunaamini kabisa wenyeviti wa serikali za mitaa tukishirikiana nao tutatatua changamoto nyingi ambazo ziko kule chini. Niseme tu kwamba inawezekana serikali ikawa imefanya kazi kubwa sana ya kuweka miundombinu ya maji, lakini mwisho wa siku kusudi manufaa yale yaweze mwananchi aweze kuona maji yanatoka, sio tu uwepo wa miundombinu. Kuna baadhi ya mambo ambayo namna gani maji haya tunahakikisha yanafikia kwa mteja. Unaweza kukuta kuna changamoto tu, maji yameshafika pale lakini maji hayatoki, lakini tu ni kwa sababu aidha sisi tunaashumu kwamba maji yako pale. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ndogo ndogo ambazo katika utendaji wetu tukizishughulikia kwa pamoja, mimi naamini tutapunguza changamoto kwa kiasi kikubwa ambazo zipo. Kwa hiyo mimi niseme serikali imefanya kazi kubwa sana kwa wilaya ya Ubungo kwenye eneo la maji. Nazungumza hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu moja, miaka mitatu mitano iliyopita minne, tukiangalia wilaya ya Ubungo, maeneo mengine kulikuwa hata miundombinu ya maji hamna, lakini miundombinu imepelekwa kwenye maeneo. Kumbuka wilaya yako hii ina maeneo mengi sana ambayo yanayokuwa.
Miaka mitatu iliyopita ulikuwa ukienda huko kama unaenda Mpiji kule Machimbo kule, kulikuwa ni maeneo tu ambayo yako hamna makazi. Ukienda Kwembe huku ilikuwa tunaona ni mapori hata huko kote, lakini serikali imefikisha miundombinu ya maji. Tunapozungumza katika kipindi cha miaka 2, zaidi ya karibu bilioni 140 zimetumika katika kuboresha huduma miundombinu ya maji katika wilaya ya Ubungo. Hizo ni miradi iliyokamilika na miradi inayoendelea.
Kwa majina naitwa Mhandisi Tyson Mkindi, ni kaimu mkurugenzi uzalishaji na usambazaji maji. Ni mwendelezo wa ziara zetu katika mitambo yetu ya kuzalisha maji pamoja na kwa ushirikishaji wa serikali za mtaa. Leo hii tuko hapa mtambo wa Ruvu Juu kwa ajili ya kuonyesha moja hali ilivyo, wakaona wao wenyewe, lakini pia kuwaelezea mchakato mzima wa kuchukua maji ghafi na kuyabadilisha kuwa maji safi katika miundombinu yetu ya mtambo wa Ruvu Juu. Kwa hali ya sasa jinsi ilivyo, kuanzia mtoni, average au kiasi cha wastani wa level ya mto kwa sasa ni mita 17, kwa maana kwamba kwa hii ni level nzuri. Ili uzalishaji uweze kusimama inakuwa kuanzia mita 14 kushuka chini. Lakini kwa sasa tupo katika hali nzuri. Kwa hiyo ina maana mto wetu una maji ya kutosha. Lakini pia tukija katika miundombinu yetu ya kuchukua sasa maji ghafi na kuyachakata na kuyabadilisha kuwa maji safi, pia tunaendelea kuimarika na tuko vizuri kwa sasa. Kwa miezi kadhaa tumekuwa tukifanya matengenezo ya kutosha, servicing za kutosha za pampu zetu. Ndio maana tumefika hadi hapa leo tulipo, hali imeimarika vizuri. Lakini pia kama jitihada za serikali hazijaishia hapo. Tupo katika mpango wa manunuzi wa pampu mpya kwa mtambo huu wa Ruvu Juu, pampu 4 ambazo gharama yake ni takriban bilioni 13. Hii ni pesa ya serikali yetu ya awamu ya 6. Kwa hiyo tunazidi kwenda kuboresha uzalishaji, kwa maana kwamba pampu zinazokuja zitazidi kuwa imara na mpya. Kwa hiyo tuna uhakika uzalishaji wetu katika siku za mbeleni. Hizo ni jitihada ambazo serikali imefanya hadi sasa kufika katika uzalishaji wake ambao uko vizuri na kuendelea mbele pia utazidi kuwa mzuri. Kuna mkakati wa serikali kuongeza pampu zingine ambazo kwa ajili ya kubadilisha pampu mpya ambazo zimegharimu takriban bilioni 13. Kufikia mwezi wa 6 zitakuwa zishafika na ufungaji utaanza. Kwa hali jinsi ilivyo, ni wape comfortability tu wananchi wa ukanda huu wanaohudumiwa na mtambo huu kwamba hali inaendelea kuimarika, lakini pia miundombinu pia inaendelea kusambazwa, kuongezwa, lakini pia na jitihada za serikali kupitia miradi tofauti tofauti ya upande wa mtamboni, lakini pia kwenye network, kwa mfano mradi wa Bangulo na mengineyo, kwa ajili ya kuextend na kusogeza huduma ya maji katika usambazaji. Kwa hali iko hivyo.
Kwa majina naitwa Ismail Mvungi, ni diwani wa kata ya Kimara. Labda nieleze tu kiukweli, kwa wilaya nzima ya Ubungo kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Na mimi kwa sababu natokea kata ya Kimara, kata ya Kimara ni miongoni mwa kata ambazo ziko ndani ya wilaya ya Ubungo na changamoto hii imekuwa ni kubwa sana. Sasa sisi kama viongozi kutoka katika maeneo hayo tumejaribu kufuatilia na tumekuwa tukishirikiana na DAWASA kuangalia namna gani tunaweza tukapunguza changamoto. Lakini kwa bahati nzuri DAWASA wamefanya jambo kubwa sana leo, wakaona ni muhimu sisi kama wawakilishi wa wananchi tuweze kufika katika maeneo yao ya mitambo yao ili kuweza kukagua na kujua changamoto iko wapi. Kwa sababu sisi tunapopata taarifa tunao uwezo mzuri wa kuwaelimisha wananchi wetu kuhusiana na hii changamoto. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumekuja hapa leo Ruvu na tumekagua mitambo kama ambavyo unavyoona ziara inaendelea ya kukagua, lakini pia tunaelezwa changamoto na sisi kama viongozi tunasema changamoto za katika maeneo yetu ili tuweze kupata ufahamu na uelewa wa hizo changamoto. Lakini pia tunatoa mapendekezo ya kisiasa kama wanasiasa na tunapewa majibu ya kitaalamu ili tuweze kuyabeba na kwenda kuwafikishia wananchi wetu.
Kwa majina naitwa Sofia Fitina, mwenyekiti wa wenyeviti serikali za mitaa wilaya ya Ubungo. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha siku ya leo tumeamka salama. Lakini pili, nipende kuwashukuru ndugu zetu wa DAWASA kwa hili jambo ambalo wameliona la kufanya Kupanga ziara kwa sisi wenyeviti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi wa chama kuja kujionea hali halisi ya uzalishaji wa maji na usafirishaji katika eneo hili la Ruvu Juu, ili tujionee sisi wenyewe uhalisia wa uzalishaji. Kwa hali jinsi tulivyoiona, tunaendelea, tutarudi na kuwanasihi wananchi wetu, kwa sababu bado vikao vinaendelea. Kesho tutakuwa tena na kikao cha kutathmini na kuangalia ziara tuliyoifanya leo. Tukirudi majibu ambayo tutayapata, naamini kabisa tutarudi, tutawaelewesha wananchi wetu kupitia mikutano, kupitia vikao mbalimbali, kwamba si kwamba DAWASA hawataki kuleta maji kwa mtu mmoja mmoja, lakini kuna changamoto nyingi, ukame, uzalishaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi tuwe wavumilivu, lakini ipo siku, mimi naamini kabisa kwa ushirikiano huu ambao tumeuanza, naamini kabisa kero ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam inakwenda kumalizwa.
Sema majina.
Asante. Kwa majina naitwa Sofia Fitina, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibo na ndio mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Ubungo. Asante.